لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه. اللهم صل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake Allah zimfikie mbora wa umma huu, na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, ni kwa mara nyingine tena tunakuja kufikishiana utaratibu uliokuwa ni mzuri wa kuweza kutibia maradhi yetu pindi tunapokuwa tumepatwa na maradhi ya aina mbalimbali, na hasa katika nyumba yetu hii, nyumba ya tiba na dua, chaneli yako bora kabisa ambayo umeichagua, basi endelea kuichagua vile vile. Na kabla ya kukueleza kitu gani ninachokuja kukueleza wewe baba, wewe mama, ni jambo kubwa kabisa, jitahidi kufuata haya yafuatayo katika chaneli yako hii. Ifanye kuwa ndiyo msaada wako wa kwanza pindi unapopatwa na matatizo. Cha kufanya subscribe chaneli yetu hiyo, kisha utakapo subscribe maandishi hayo mekundu yatakapojitokeza na kutakuja alama ya kengele. Alama ya kengele ile ibonyeze ili uwe tayari moja kwa moja kwamba kile inapopatikana video mpya inaelezea baadhi ya maradhi, basi inshallah na wewe uwe ni mtu wa kwanza kuweza kuipata video hiyo na uweze kujifunza kupitia video hiyo. Ama leo nitakachokieleza kinaitwa bi'ru bakteria fi rahmi, kupatikana dimbwi la maji katika kizazi cha mwanamama, kupatikana maji mengi katika kizazi cha mwanamama. Akina mama wengi wamekuwa wanasibiwa na matatizo haya ambayo yanaleta mushkil mkubwa kabisa katika hali za namna kama hiyo. Akina mama wengi kwa sababu wamekuwa tuna maji mengi katika vizazi vyao, inampelekea mama huyu inafikia pahala anakuwa anatokwa na maji maji katika sehemu zake za siri, kitendo ambacho kinamfanya asiwe katika hali nzuri, asiwe katika hali ya furaha na hali za namna hiyo, aidha kwa kutumia labda madawa fulani alishapata kuyatumia huko, aidha kwa utoaji wa mimba na kadhalika, ikampelekea mama huyu kuacha kizazi chake kikawa kinajaa maji na hatimaye sehemu zake za siri zikawa zinamwaga maji au zinatoa maji, unyevunyevu usioisha katika hali ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo tunasema tiba kupitia tatizo hili ni kwamba utakusanya vitu viwili hivi vifuatavyo. Budhuru elkitani, tafuta mbegu za pamba, mbegu za pamba uzisage vizuri upate unga wake. Lakini pia kitu kingine cha pili upate zaharatu babunji eljafi, upate maua ya spinach yaliyokaushwa vizuri kabisa, uyakaushe kisha uyasage vitu vyote hivi viwili. Lakini pia cha tatu, ongeza kitu kinachoitwa habati sauda, habat soda. Kwa hiyo tunasema yufidu mughli budhuru kitan wa zahr albabunji aljafi wa habatu sauda, kwamba mbegu za katani, mbegu za katani zilizosagwa vizuri, kisha maua ya babunji au spinach ambazo yaliyokauka vizuri yale maua yake, halafu ukapata na habati sauda. Tunasema lisayidati allai, ni kwa ajili ya wanawake ambao yashkina minasailani almahbaliya, wanashtakia sana kutokwa na majimaji sehemu zao za mlango wa siri, kutokwa na majimaji katika mlango wa siri. Wa hadha sailani tusahibu i'adatu ittihabat biamradi fitriya au mikrubiya mithlu almulinia, kwamba wanamama hawa Wanapatwa na sailani hiyo, majimaji yanayotoka katika mlango wa uke, ambao majimaji hayo tusahib adatu tihabi, yanayoambatana vile vile na maumivu. Wakati mwingine anakuwa anapata maumivu mama huyu, lakini maumivu ambayo yanatokana na maradhi ya bakteria ambao waliojazana katika nyumba ya kizazi. Lakini pia bakteria hawa kitaalamu, kwa lugha ya kitaalamu ya lugha ya Kiarabu wanaitwa munilia. Bakteria hawa ni hatari sana. Kwa hiyo bakteria hawa tunaenda kuwaangamiza kwa kutumia vitu vitatu ambao ni budhuru kitani, afu zahru albabunji aljafi na habatu sauda. Habatu sauda tunasema yughli hadha almakunati almuddati 5 daqaiq, kwamba vitu hivi vitatu, babunji, maua yake au spinach, maua ya spinach, lakini pia upate na mbegu za katani uzisage upate unga wake, lakini pia upate mbegu za habatu sauda ambazo utakuwa umezisaga utapata unga wake. Kwa vitu hivi vitatu utavichemsha kwa muda wa dakika 5, vipike viive vizuri ndani ya muda wa dakika 5. Thumma yusafi biwasiti qit'ati minashashi, kisha baada ya kuwa imeshachemka vizuri kabisa, utasafisha sasa, utaichuja dawa yako katika kitambaa kilichokuwa safi kabisa cha kutuni iliyokuwa nzuri kabisa, utachuja vizuri na iweze kuchujika. Wayustamalu dafia bishakli hamami almahbali, utafanya matumizi yake utafanya kwa kuweza kujiinamia, yani ukachukua ile dawa mathalan ipo kwenye ndoo ikiwa ni ya umoto, hali ya kuwa umeshaichuja, kisha wewe mwanamama utakalia pale juu, alimradi ule mvuke unaopanda uingie katika mlango wa uke na kuingia ndani zaidi, ile inaenda kuua bakteria wanaosababisha bi'r albacteria fi rahmi, kusababisha bakteria ambao wanatengeneza kisima cha maji katika kizazi cha mwanamama, kitendo ambacho kinampelekea mama huyu kuwa anatokwa na majimaji katika uke wake, katika sehemu zake za uke wake, katika mlango wa uke wake. Sasa majimaji haya yanamfanya anakosa confidence, anakosa kujiamini katika halaiki au mashikamano na maambatano ya jamii anayoishi nayo. Unaweza ukamkuta mwanamama amekaa pahala vizuri tu kabisa, lakini akiinuka unakuta nguo yake upande wa nyuma imepata kuroa. Sasa hili ni tatizo ambalo linaweza likamkuta mwanamama mwingine yoyote. Kwa hivyo hii ni usia wangu kwa wewe baba ambaye mwanao au mkeo anasumbuliwa na tatizo hili, basi unaweza kumpatia dawa hizi aina tatu: maua ya spinach, mbegu za katani, za nini zile za pamba zile, lakini pia upate na habati sauda, kisha utavipiga kwa pamoja ndani ya muda wa dakika 5, kisha utachuja. Baada ya kuchuja atakalia katika kile chombo ambacho tayari amechujia dawa yetu ile. Kwa ule moshi upande juu uingie katika mlango wa uke na kuingia ndani zaidi. Kwa hiyo hali ya hiyo iwe katika joto, yani ile dawa iwe katika hali ya umoto moto. Kwa hiyo atafanya hivyo maratan wahida fi yaumia, atafanya hivyo mara moja kwa siku, au ila maratain, au atafanya mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kwa hiyo tunasema kullu yaum wa yastamiru fi dhalika ila ma ba'da shifa bi'iddati ayami, atafanya hivyo kila siku kwa kuendeleza mpaka afikie ponyo yake Allah tabaraka wa taala. Na atakapofikia ponyo yake amekaa vizuri, basi anaweza akaachana na utaratibu wa matumizi wa dawa hiyo kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa taala. Lakini pia kabla sasa ya kuitumia dawa hiyo, sasa kuna shuruti ambazo napenda nikueleze ndugu yangu, jitahidi sana kuzifata sharti hizi ili uweze kufikia hurma yake subhanahu wa ta'ala. Anasema mwanachuoni huyu anayepatikana katika aliandika kitabu hiki kinachoitwa Al-Adwiyatul Islamia Al-Jamia. Mwanachuoni huyu ameeleza vizuri kabisa Kwa namna ambazo unaweza kutibia maradhi yako haya makubwa, ambaye ni mwanachuoni anaitwa Ahmad Abduhu Audi, ambaye ameeleza, ni daktari huyu ambaye ameeleza kwa ufasaha kabisa namna gani unaweza kutibia tatizo hilo la kutokwa maji katika mlango wa uke. Na hapa huyu mwanachuoni ameeleza sharti za kuweza kufuata ili uweze kutibia tatizo hilo. Ama sharti la kwanza anasema zinatakiwa zipatikane dua ambazo utakazozisemea katika dawa yako kabla hujampa mgonjwa kwa kutaka shifaa yake Allah tabaraka wa taala. Tunasema al-ad'iyati jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala. Zipo dua za jamia ambazo zimekusanya namna gani unaweza kuomba kwa kutaka hurma yake subhanahu wa taala. Mwanachuoni huyu anasema takarau hadhihi alayat wal ad'iya wal asma'i alhusna 3 au 7 au 100 au ma tayassara lilmarid wa ahla ma'a wudhu'i wal yaqini was sidqi fi talab ash-shifa'i bi'idhni llahi tabaraka wa ta'ala ma'a salat rak'atay qada' al-haja bi niyyati ash-shifa wal afiya bi'idhni llahi subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni huyu anasema kabla ya kuanza kuitumia matumizi ya dawa hiyo, kabla ya kuianza, kwanza anasema utasoma majina aya zake Allah tabaraka wa taala, nazo nitakuja kueleza ni aya gani ambazo inatakiwa usemee katika dawa yako. Lakini pia mwanachuoni huyu akasema kuna dua maalum al-adhiya jamia, dua ambazo unaweza kuzisemea katika dawa zako baada ya kuwa umeshakwisha kuzitengeneza. Ni dua gani hiyo? Nitakuja kusha subiri hapo hapo. Lakini pia kuna asmaullah alhusna, majina yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yaliyokuwa mazuri. Ni majina gani hayo? Subiri hapo pia nitakuja kueleza ni majina gani ambayo utatakiwa uyasemee katika dawa yako kwa kutafuta huruma yake la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo aya hizo na majina hayo na dua hizo utazisoma mara 3, mara 7 au mara 100 au kwa kiwango ambacho mgonjwa mwenyewe ataweza kufanya idadi husika. Lakini kabla ya kufanya hizo dua, kabla ya kufanya aya hizo na kabla ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa majina yake, kwanza inatakiwa uwe na udhu. Lakini baada ya kuwa na udhu, uwe na yakini kabisa katika moyo wako kwamba nafanya hivi kwa kutafuta huruma yake Allah tabaraka wa taala, na uwe ni mkweli kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mponyeshaji na Mwenyezi Mungu ndiye muondoshaji wa maradhi yote yanayomkuta mwanadamu. Lakini pia kabla ya hivyo pia inatakiwa usali rakaa mbili. Rakaa mbili hizi qadaul haja, ni za kukidhi haja, ambazo biniyati shifaa wal afya, ambazo tutafuta nia yake ni shifaa. Nia ya swala hiyo iwe ni nia ya kutafuta shifaa, ponyo na afya, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhini yake subhanahu wa taala. Baada ya kuwa umeshafuata utaratibu huo, sasa njoo nikufundishe ni aya gani ambazo inatakiwa uziseme aya hizo ili kusemea katika dawa zako. Chukua zile dawa baada ya kuwa umeshazipika, zina mvuke mzuri kabisa. Sogeza kinywa chako sambamba na ile dawa yenyewe, anza kusema maneno haya. Kwanza tunaanza kusema al-ayatul Qur'aniyya, aya za Qur'ani ambazo unatakiwa uzisemee katika dawa yako ambayo tayari umekwisha kuiandaa. Lengo la kusudio hapa unatafuta huruma yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ama aya ya kwanza ambayo utatakiwa kusemea katika dawa yako ambayo tayari umekwisha kuiandaa ni aya inayopatikana katika suratu An-Namli, aya inayopatikana katika suratu Namli aya ya 63 ambayo Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema amman yahdikum fil dhulumati albarri wal bahri wa yursilu ar-riyaha bushran baina yaday rahmatihi a ilahu ma'a Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Aya hiyo isemee katika dawa yako ambayo tayari umekwisha kuiandaa. Ama aya ya pili ni aya inayopatikana katika suratu Namli vile vile, ni aya ya 77 ambayo Allah tabaraka wa taala anasema wa innahu lahudan wa rahmatun lilmu'minin. Aya hii isemee tena katika dawa yako. Kumbuka wakati unasema aya hizi, mdomo wako uwe sambamba na ile dawa ambayo umekwisha kuiandaa.
Lakini pia al-ad'iyatu almunasiba lilmarid, dua ambazo zinazonasibiana na maradhi haya ya kutokwa na maji katika mlango wa sehemu za siri za mwanamke ambazo asili yake ni katika kizazi cha mwanamama. Dua hiyo utasema hivi: Allahumma inni a'udhu birridaka min sakhatika wa muafatika min uqubatika ya awwalu ya akhiru ya dhahiru ya batinu ya aliyi ya kabir a'udhu bika min almarad la yashfini minhu siwaka wa min da'i la dawaa lahu fa anta almuqaddim wa anta almuakhir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin allahumma shfi mardi wa abdilhu afiyatan min indik. Maneno haya yasemee katika dawa yako uliyokwisha kuiandaa. Lakini pia tunasema ad-du'a bi asma'il husna, dua kwa kuomba majina yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kumbuka Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Allah anasema kwa majina haya utasema kusemea mdomo wako sambamba na ile dawa uliyoiandaa. Utasema bismillahi alhannanu almannanu, bismillahi alwaliyul kabir, bismillahi alqawiyil jabbar. Maneno haya au majina haya yasemee katika dawa yako ambayo umekwisha kuiandaa, na hapo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema dua yetu au dawa yetu iko tayari sasa kwa matumizi. Mpe mgonjwa akalie na aweze kupandisha ule mvuke unaoingia katika eneo la mlango wa sehemu za siri za mwanamama, ambao mvuke au ile joto la dawa ile litapanda moja kwa moja kwenda mpaka katika kizazi, na hivyo kwenda kuteketeza bacteria ambao wanasababisha uzalishwaji wa maji katika nyumba ya kizazi cha mwanamama. Biidhnillahi tabaraka wa taala, mama huyu atakaa sawa na hatoweza kuwa ni anapata bughdha katika mazingira anayoishi, katika furaha yake na kadhalika, itarudia kuwa vizuri. Lakini pia mwanababa, na wewe usiweze kuwa unagombana na mkeo, usiweze kumwacha mkeo kisa mkeo ana tatizo la kutokwa na maji katika sehemu za siri zake, bali tafuta tiba ya kuweza kumuondoshea matatizo haya. Kumbuka ndugu yangu, mimi waweza kunitafuta kwa kunipigia simu moja kwa moja na tukaweza kuongea. Utanipigia kwa namba ya 0685 49 63 36, au waweza kunipigia kwa namba ya 0765 89 30 20. Hapo tutaongea mambo yetu mengi tu na tutaweza kujua namna gani ya kuweza kusaidiana. Ama pia waweza kunipigia kwa wale ambao mnatumia zile WhatsApp, mnaperuzi kwa kutumia WhatsApp, ukanitumia message au ukanitumia audio au tukaweza kuongea moja kwa moja kwenye video call, basi ni tafute kwa namba ya 0758 67 85 52, au pia waweza kunitafuta kwa 0713 43 98 91. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani, nikuage kwa kukwambia wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu.
لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه. اللهم